Binamonine ube natenjilelo wambakalwawa wawa bamanga bangine na only you my desire, my desire. Ule mzoga, ule mzoga, ule.
Ah, noma sana, noma sana, noma sana.
Nimezunguka kote sijaona kiburudisho kama wewe. Online Kaka Jambazi TV. We sijaona online Kaka Jambazi TV.
Unafuatilia Kaka Jambazi TV.
Yes, kama kawaida ni The Prince of Emirate Empire, mtangazaji mwenye degree yenye 3 GG 3 Bin Laden, Kaka Jambazi on air. Kama unavyoniona hapa nipo na msanii wetu ambaye anatuwakilisha vyema sana, Mr. Ochwemeka, Mr. Promise, Mr. Fine Baby. Kijana kama unavyomwona hapa ametupia kinyamwezi sana. Jana yuko vizuri sana Mr. Janyboy. Janyboy vipi?
Baba.
Shega.
What? Yeah, I'm good, I'm good.
Sauti yako leo imekakaa ki eh? Nini shida baba?
Well, nilivyokuwa nakuja Ruvu niliimba sana njiani. So, okay.
Ulikuwa na mara nyingi sana, hebu tuanzie kwanza hapo. Kabla hatujaenda mbali, hebu tuanzie kwanza hapo. Mara nyingi sana ukiwa kwenye gari labda unasafiri, maybe unaenda sehemu tofauti tofauti.
Yes.
Huwa unapenda sana kusikiza nyimbo za nani? Nyimbo zako binafsi au kuna nyimbo za watu wengine ambao unasikilizaga zaidi?
Well, mimi ni mshabiki wa muziki mzuri.
Ni upande gani ambao unasikiliza zaidi?
Oh, Afrobeat.
Afrobeat from Nigeria. Kwa ndo nyumbani kwako kabisa. Yeah, all right. So hapa tupo Louisville, Kentucky. Pia msanii kama msanii tungetaka kujua ni kitu gani ambacho kimekuleta hapa nyumbani mzee?
Kwa hapa bwana, mimi nimekuja kifamilia naweza kusema kwa sababu wale ni kama familia yangu nini.
Wakina nani?
Timu yangu ya mpira. Nyumbani.
Timu yako tunajua nyumbani tunajua ni Lancaster. Au kuna timu nyingine gani ambayo unaongea?
Hapana, yani kuna timu ile ya village ya nyumbani.
Oh, village nyumbani. Kwa wasiojua labda Janyboy alikuwa anaishi wapi huko nyumbani?
Mimi nilikuwa mkaaji wa NA.
Ene Makabe.
Yeah, ndo sisi.
Alafu kulikuwa kuna Makabe City na Makabe, sio?
Ndio.
Makabe City ndio ilikuwa ipi na Makabe vipi, kulikuwa na tofauti gani?
So Makabe ilikuwa ndo timu ya wakubwa.
Oh yeah.
So Makabe City ndo ilikuwa ile ya watoto.
Okay. Hivi kwenye familia yenu ni nani ambaye alibahatika kucheza kwenye timu kubwa, I mean Makabe City au Makabe yenyewe original? Ni kwenye familia yenu kuna mtu ambaye ashawahi kucheza kwenye timu kama hiyo?
Yeah, wote walicheza.
Wakina nani?
Nado walicheza pia, kuna Dems walicheza pia.
Oh, walicheza kule.
Yeah.
Alright. Tuongelee kwanza turudi kwanza kwenye upande wako wa muziki. Umeachia ngoma kali sana ambayo siku hizi na trend ukipita kwenye status au kwenye nyumba za wabondo wengi, nyumba tu za watu tofauti tofauti, wanaisikiliza sana na pia wimbo mkali sana kwa kweli. Kwanza hongera sana.
Asante.
Pia tuanze na hapo. Idea ilitokana na nini kwanza? Kwa sababu watu wameukubali sana, yani wamesema kwamba huu moto ni moto mkali sana. Hebu tuambie kwanza idea ilitokana na nini?
Idea. Nikisema eti nilikuwa na idea nitakuwa nakosea. Cause hakukuwa vitu vya idea ni tu natia beat naanza kuvibe tu nafanya kitu.
Okay, na nasikia kwamba una nyimbo nyingi sana, nyingi sana, nyingi sana. Hivi kwa nini Loma eh? Kwa nini? Nani alichagua au ni wewe mwenyewe nini?
Hapana, mimi kwanza sikukuwa mpenzi sana wa Loma. Lakini Bigi. Bigi.
Big Zombie.
Yani kama imetoka hivyo ni Bigi.
Ilikuwaje?
Ni tu alikukubali sana. Alisema huu wimbo mimi naona mbali bro. Kaona sawa, tuangalie unafanyaje.
Na utaratibu wako uko vipi labda kwenye kuachia kazi, anayechagua labda ni manager au ni wewe mwenyewe ukiwa na vibe zako unasema wimbo utoke? Na nasikia kwamba wewe ni mbishi pia.
Yeah. Mimi ni mbishi kweli. Mimi ni mbishi kwa sababu napendaga kila kitu kiende, on a line. So kwa Swali yako ilikuwa?
Ni kwamba ni nani ambaye ana decide kwamba wimbo utoke, ni wewe au ni manager?
Decide vitu vitoke nakuwa ni team pia, mimi nikiwemo humo kwa sababu mimi mwenyewe team. So tunakaa chini, tuna decide upi uende, ukae.
Okay. Okay, wasanii wengi kwa nchi ya Marekani wengi wanaachia ma EP, wengine ma album, wengine nini. Mpaka sasa hivi kwa Jany Boy ni kimya sana na ni ndoto ya mashabiki wengi kuona Jany Boy msanii wao pia anaachia ngoma nyingi kwa mfululizo. Kwako hiyo imekaaje? Kwa sababu ni ndoto ya mashabiki zako wengi, na pia nishawahi kusikia, unajua mimi ni mtangazaji na tembea sehemu mbili tofauti tofauti, nakutana na watu na wadau wengi pia kuna zile debate ambazo zipo kwa wajamii kwamba nani ni mkali, wanasema Jany Boy ni mkali, nani ni mkali. So nikasikia hilo swala pia nikasema nikikutana na Jany Boy nitauliza kwa ajili yenu. So hebu tuambie kidogo kuhusiana na hilo swala. EP vipi?
Well, EP ni kitu kizuri. EP ni kitu kizuri na ikitokea Waislamu wanakuwa wanasema inshallah.
Inshallah. Lakini hebu waambie kwanza mashabiki zako labda, kwa sababu hilo swala walikuwa wanaliongelea sana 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 sana. So na pia wanasema wanaitamani hiyo kitu itokee. Vipi, kuna ka process chochote ambacho au hamjawahi kukutana na watu wanawaambia kuhusiana na hilo swala?
Kuhusu EP, mimi nadhani time will tell. Muda utaongea, ndio.
Time will tell. Last time nilikuuliza kuhusiana na hilo swala pia, tulikuwa tupo Georgia, nafikiri ilikuwa ni kwenye uzinduzi wa Afro East Flavor ya Bin Justin. Ukasema kwamba bado haujakuwa na nguvu ya kuachia EP, ni kama vile ni kuharibu nyimbo.
Good.
Still bado una hizo mindset kwamba ukiachia EP ni kuharibu nyimbo, ndio maana hutaki kutoa?
Well, hapana, sio hivyo, lakini kuna muda mtu kama tuseme muda ule, it's like almost 2 years now imepita, so umekaa chini like unaona unasema mimi si hatasikia mama tu hii. So but kuna muda mwingine mtu unakuwa unasema yeah, right now I think ni muda wa kitu fulani, ni muda wa kitu fulani.
Yes.
So yeah, time will tell.
Okay, nikurudishe nyuma sasa kidogo kwa sababu tunaenda na nyakati.
Right.
Looma sasa hivi inakimbiza sana na mpaka sasa hivi sijajua kama inakaribia 100 views na huenda inaweza kuwa ishafika, sijui. Video, kwa nini haijatoka video mpaka sasa hivi?
Hiyo Loma mimi nilitoa, lakini siwezi penda kudiscuss kuhusu video sana kwa sababu
Lazima udiscuss kwa sababu mashabiki wanataka kujua.
nje ya uwezo wangu. Lakini ningesema tu kwamba
We msanii, lakini si kuna namna fulani unaelewa kwamba kuna basi kadokezo dokezo au jipendekezi, kwa sababu kuna msanii lazima ajipendekeze kwa management ili mradi kitu chake kitoke kama unaipenda, lakini utafanya njia zozote zile video itoke. Hakuja kuwa na jitihada zozote za wewe kufanya hivyo
so mimi kama mimi Loma ingeenda tu kama ilivyo.
kwa hamna video?
For me, that's for me. I don't know. I don't know kuhusu team, but that's me.
Alright. Pia Janice Boy, kwanza hongera sana kwa hizi tour ambazo unazozipiga, unaalikwa sana. Naweza nikasema kwa sasa hivi msanii ambaye anakimbiza sana kwenye hilo swala la kualikwa sehemu nyingi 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 sana kwa ajili ya kuperform ni Janice Boy. Yaani wewe ni champion wa 2026 kwa kweli kwenye swala hilo. Kwanza tukupe hongera zako. Nafikiri mashabiki wanaona na wanaona kazi zako. Inakuwaje na unahisi ni kwa sababu gani wanamchagua sana Janice na kuna wasanii wengi ambao wanafanya vizuri?
I don't know, but John is different.
Utofauti uko vipi? Kwenye upande wa bei au we ni mrahisi sana au inakuwaje?
No, it's unachokifanya kwa watu. Yeah.
Na pia unajisikiaje kuona uliniambia kwamba mama ni mtu ambaye anakusikiliza sana nyumbani. Ukiachia kazi, yani ni mtu wa kwanza ambaye yuko proud sana kukusikiliza. Ila kwa upande wa baba kidogo hajakubaliana na hilo swala. So inakupatia motisha kiasi gani na moyo kiasi gani kuona mama anakusupport sana?
Namshukuru Mungu. That's it.
Nashukuru Mungu.
And na mavi kwa sababu mama yangu inakuwa ni nguzo yangu, mimi huwa nampendaga sana ule maza. So yeah.
Kwenye familia yako kuna mwingine gani ambaye yuko against? Kwa sababu familia yako ni watu wa kanisa kanisa sana, kwaya, even you too umetoka huko. Umetoka huko ingawa kama kusaliti Gaspar, wewe jamaa, wewe ndio umemvuta huyu jamaa huko. Nafikiri ulisema mwenyewe, sio? Ukaamua kusaliti kwaya kidogo, kama kuja huko, lakini bado tu unaendelea kufanya vizuri. Na pia tuseme ni kipaji cha familia kwenye swala la kuimba. So hebu tuambie kidogo kuhusiana na hilo swala la kwamba kwenye familia yako sasa kuna mwingine yupi ambaye yuko against na wewe kwenye swala hilo la kuimba hizi nyimbo za kidunia tofauti na baba?
I don't know. Mimi siwezi jua, lakini namjua ni mzee tu, lakini watu wengine hawajawahi kuja kwangu kuniambia kwamba hii kitu blah, blah, blah. So I don't know. Maybe ipo, but I don't know.
Okay, sawa, baada ya kutengeneza hizi tour ambazo unaitwa unaenda sehemu tofauti tofauti na pia unaona mwitikio, pia na watu wanaimba line ya nyimbo zako.
Right.
Kwa sababu kuna wasanii wengine utakuta na views nyingi YouTube, but akikutana na mashabiki hakuna mtu ambaye anajua nyimbo yake, even hata nyumbani kwao wajua kama ni msanii.
Yeah.
Unajisikiaje kuona kwamba yani ukifika watu wanakushangilia, wanaimba line by line ya nyimbo zako?
Sijui, lakini nadhani ni mziki mzuri.
Mziki mzuri.
Mziki mzuri. Unajua watu wengi sasa hivi wanapenda mziki mzuri. Na wengine kisauti shitanguwa hata ya unjwa na watu. So yeah, mimi nadhani watu wanakubali kitu ambacho wanakiona na wanakisikia. Yeah.
Kwa watu wanapenda inatokana na sauti labda kwa kali.
Yeah, kidogo sauti kwa kali nini. Watu wanapenda.
Si, noma sana. So okay, turudi tena kwenye vitu vyetu. So na mpaka sasa hivi wewe mwenyewe umeona uitikio ni mkubwa. Hivi haujawahi kupangilia labda kutengeneza tour yako binafsi ya Jany Boy, tour labda kuenda na perform sehemu tofauti tofauti, unatengeneza ka kitu, mnaandaa ka event chenu sehemu na sehemu na sehemu na sehemu, watu wanakuja kuingia kwa viingilio. Unahisi kwamba hiyo hauwezi kufanya?
Hakuna kitu ambacho hakiwezekani, mimi naweza kusema hivyo. Kila kitu kinawezekana. But kinahitaji muda pia. Kila kitu kama kitu kitatokea basi ni right time. But kama unavyosema kuhusu kufanya like event and inabidi ukuwe like na reason ya kufanya event. Sio tu unaenda kuweka Luvo twende huku twende. Lazima una malengo gani na kitu. So mimi nadhani vipo vingi na pia hiyo ndoto ipo, na of course kila msanii huwa anakuwa na ndoto hiyo, ndoto ya kufanya kitu chake na kinaenda. Watu wanakubali, yeah.
Naamini mpaka sasa hivi kwenye library yako una nyimbo nyingi sana ambazo umemshirikisha Gaspar, au na Gaspar pia kuna nyimbo nyingi ambazo amekushirikisha. Watu wamemiss sana kuona combination ya Gaspar pamoja na Jany Boy kwa muda mrefu. Mpaka sasa hivi sijui mwaka eti au miaka miwili hamjachia ngoma kwa pamoja.
Miaka miwili.
Miaka miwili until now. Na watu sasa hivi wamesha miss sana. Na mmepangilia vipi kuhusiana na hilo swala pia? Kwa sababu watu wamemiss sana kuona Jany Gaspar, Jany Gaspar. Hiyo vipi? Imekaje?
Soon. Soon mambo ni mengi, mambo mazuri. Mimi na mdogo wangu, Mkae tu tayari. Siwezi kusema eti oh tarehe fulani hizi sijui mwezi huu. Ila tu watu wakae tayari.
Jany ana mashabiki wengi sana wa kike kuliko wa kiume, au wa kiume sana kuliko wa kike?
Na wa kiume sana kuliko.
Ati?
Na wa kiume sana kuliko wa kike.
Kivipi?
Lakini kwenye sherehe tunaona wanawake sana. Mimi sijawahi kuona mwanaume anakuja kushangilia sana kivile. Wanawake.
Unajua si wanaume tuna kitu kimoja. Hizi mambo ya mashobo hii huwa hatutaki. Wewe imagine mimi na perform, alafu mwana anakuja nakaa pale karibu na wanawake. Eti hivi na. Kwa hiyo wana anakuwa kama na step back.
Hebu
Ili mimi na mashabiki wengi sana wa kiume kuzidi wa kike.
huo mzigo unakuachia wewe mtazamaji. Hebu niambie hapo kwenye sehemu ya comment section. Uniambie, je, ni kweli anachokisema kwamba Jani ana mashabiki wengi wa kiume kuliko wa kike? Hebu niambie hapo kwenye sehemu ya comment section. Okay, na wachieni huo mtihani, nitasoma comment. Okay, sasa mziki kama kadri unavyozidi kupanuka, watu wanafuatilia, wanasikiliza. Unamuona Jani wapi mpaka sasa hivi?
Kweli. Muona Jani wapi? Namuona Jani mbali. Akiwa na timu kubwa ama timu yake ikiimprove, anaenda.
Ni ndoto gani ambayo unatamani kuitimiza labda kwa msanii mkubwa ambao unatamani sana, yani you wish kukutana naye na kufanya naye kazi, na unahisi kwamba ukikutana naye unaweza ukamburuza?
Mi Wizkid namburuza.
Unaweza kumburuza Wizkid.
Yes.
Ukikutana naye unamburuza vizuri.
Kwa sababu mimi naelewa sana zake lines. Kwa sababu ule jamaa huwa haimbi sana vitu ambavyo viko like, heavy. Yuko easy tu, simple. Simple tu. Lakini ule jamaa mimi namuua.
Ukikutana naye line by line unamuua.
Ule jamaa chini.
Lakini kuna watu wanasema kwamba Gasper anakuua sana na wengine wanasema Jani anakuua sana. Je, Wizkid utamweza?
Gasper kuniua mimi? Hapana.
Hakuwezi. Hakuwezi. Kuna hiyo debate inabidi naye nimuulize, kwa sababu hebu wewe niambie kwanza, unahisi kwamba Gasper ni sehemu gani ambapo unaweza ukamfinya sana ukasema huyo hamna kitu hapa? Japokuwa ni mkali, ni msanii mkali, anajua kuimba, tunaelewa ndio.
Ndiyo.
Ila unahisi kwamba unaweza ukamfinya wapi huyo?
Gasper mimi namfinya popote. Kwa sababu namuelewa. Ni kama unamwambia, ndio mfano gani hapa? Sababu ni kama tu unamwambia mtu na mke wake, hivi wewe mume wako unaweza ukampiga? Alafu anakuambia mimi najua nitampigia wapi. Kama hivyo. Sasa ule mimi namuweza. Najua wapi namburuza, najua wapi namfinya.
Kwa tangu mkutane kwenye collab hajawahi kukufunika kabisa.
Kwenye collab, unajua collab wanao decide ni watu.
Yeah.
Yeah.
Lakini kwa akili zako kabisa
Lakini mimi kwa akili zangu, Mungu wangu bwana. We.
Aise, hebu niambie pia hapo kwenye sehemu ya comment section kwamba Gasper na Jani ni nani ambaye wakikutana hivi, ukisikiliza nyimbo zao vizuri ambazo wamekutana, uniambie ni nani ambaye anamburuza mwenzake zaidi sana hapo kwenye sehemu ya comment section, nitakuja kusoma pia. Okay, sawa. Kijana, umesema kwamba Wizkid unaweza kumburuza.
Jamani namchinja.
Pia kuna msanii yupi mwingine ambaye unatamani kufanya naye sana kwenye kazi?
Wizkid.
Wizkid.
Wizkid. I'm gonna Wizkid.
Only Wizkid.
Yeah.
Pia leo ulicheza mechi. Turudi sasa kwenye swala zima la mechi, la game. Leo nimekuona kijana unaburuza watu mle ndani. Vipi, tangu lini umeanza kucheza mpira kijana?
Mimi tangu utotoni. Kwanza mimi nilianza kujua kwamba najua kucheza mpira. Mbele hata sijajua kwamba najua kuimba. Yeah, kwa mpira cha damu hicho.
Cha damu. Hivi wewe unacheza namba ngapi?
Mimi naweza kucheza wings zote mbili, alafu nacheza right back.
Kile anacheza namba ngapi kile?
Ila naburuza sana namba 8. Sometimes, yani 6, anaweza
Vipi kuhusiana na Nado Boy pia?
10.
In 10.
Ama wings.
Anakimbiza sana. Vipi matokeo? Hebu tuambie kwanza matokeo na watu ambao mmecheza nao, uliona vipi? Walikuwa wazito sana au wepesi kama karatasi?
Naweza kuwa mkweli.
Tukisema first half, kwa easy sana. But second half, I don't know what happened, kama tulikuwa tushachoka. Walianza kunanili sana, wanaanza kuwa tough. But tulimanage kuwafunga kwa sababu wako easy.
Wako very easy. Kwa kuna timu gani ambayo unahisi kwamba ukikutana nayo wewe kama NA au Makabe unaweza ukaitandika vizuri sana?
Naitaka MA.
Unaitaka MA.
Alliance.
Lakini MS ndio wapinzani wenu, sio?
Nataka. Kina Gaspar nawataka.
Gaspar's boy. Gaspar's boy, my boy. Hebu jibuni barua. Mshatumia barua?
Sidhani, lakini nadhani itawafikia soon.
Unaweza kukutana na Gaspar sasa. Gaspar mpinzani huku na wewe huku.
Nampiga viatu. Tatulia tu.
Gaspar anacheza namba ngapi?
Anaburuza sana 6, 8, hata 10 wing. Yeah.
Ukikutana naye unampa vitasa.
Ule nampa vitasa. Mimi sina muelewa. Nikwambia namuelewa ule. Namjua.
Hamna kitu.
Wala mna mchezaji.
Hamna mchezaji.
Ako tough, anajua goli mpira lakini akikutana na mimi nyuma, easy ule.
Kwa nini ulipenda sana kucheza nyuma, au ni kwa sababu ndio position ambayo ilikujia kwenye baada ya kujitambua kucheza mpira, au ni wewe mwenyewe ulidecide kwamba mimi napenda kucheza nyuma?
Mimi huwa naweza kucheza wings like I said. But I feel more comfortable nikikaa kumbili. Kwa ndo niko comfortable like yeah, hivi nacheza mpira wangu.
Okay.
Yeah.
Vizuri sana. So nafikiri mmemsikiliza Jani. Jani. Bado lile swali langu linajirudia. Mpaka sasa hivi Jani hatujawahi kuona mpenzi wako. Hatujawahi kuona wasanii wengi wakiwa kwenye mahusiano wanaonesha. Tunataka tuone yale maisha ya Jani yuko kwenye penzi, eh? Sasa wewe unaoimbia watu mapenzi sana afu wewe hatujaona penzi lako. Vipi kuhusiana na hilo swala?
Kweli? Hiyo ni kweli. Lakini unajua kuna maisha baada ya muziki. So siwezi penda sana maisha yangu mie ya nanili nianze kuyatia eti watu wajue kwamba nini sasa. Itafaidi nini?
So kufaidi nini? Wanataka kuona msanii wao anatoka na nani? Mbona umeguna?
Na mimi watajua muda ukifikia.
Lakini Jani yupo kwenye mahusiano. Vua kwanza maoni, vua maoni, tujibu ukiwa na maoni yakiwa yametoka.
Kwanza Bwana Yesu asifiwe. Leo imekuwa ni siku nzuri sana. Tumecheza mpira mzuri pia, nimekutana na kaka Jambazi, mtu wangu sana.
Lakini hilo sio swali nilokuuliza kijana.
Asante.
Nimekuuliza vipi Jani upo kwenye mahusiano?
Swali lipi? Mahusiano? Hapana. Sasa nataka nisemeje? Si niko single. Kwa hiyo, but yeah.
Ah, sasa kijana.
Yeah.
Ila upo kwenye DM ya mtoto wa mtu kwamba kuna mtoto ambao unafukuza.
Yes, yes, yes.
Kuna mtoto wa mtu ambao unafukuza.
Kweli sana.
Kwa herufi kubwa.
Herufi kubwa.
Ndoa ipo?
To move on. Endelea baba.
Ndoa ipo?
Endelea kwanza mbele.
Ah, kia Mungu. Ah, eze kweli hapa mda waje. Kwa dalili hizi. So experience unaitoa wapi kwa kuimbia watu nyimbo za mapenzi?
Au
Kwa sababu nyimbo nyingi ambazo unazoziimba zina base sana kwenye mapenzi. Tunataka tujue experience unaitoa wapi wakati wapo kwenye mahusiano kijana.
sasa mziki mi kuna kauli watu wanasemaga sijui ukihivi ukiwa kwenye mapenzi utaimba hivi. But me I don't sikuwa na believe kwenye vitu. Mimi naamini mziki ni kitu ambacho una I don't know how to say it. I don't know how to say it, but ni kitu ambacho unajua like you talented, unajua nini unataka. 'Cause me naweza kuwa honest. Sija kusema eti naimba wimbo huku nawaza vitu nilivyomwambia mtu ama vitu nilivyoongea na mwanamke, hapana. Nakuwa naimba tu kwa sababu I know what I'm doing and najua nini ninachokitaka.
Tutegemee labda Jani kurudi kwenye kwaya labda?
Mimi ni mwanakwaya. Mimi ni mwanakwaya.
Still.
But ni tu sishiriki
Ushiriki kwenye kuimba.
Kwenye vitu vya kwaya, ila mimi ni mwanakwaya.
Still. Okay.
Yeah.
So, okay, tusije tukampeleka sana, muda umeenda. Naona management yake wameshaanza kunipeleka, washaanza kuniangalia na jicho kali. Na wamcheleweshea mchezaji wao.
Ni
I mean, mchezaji pia pamoja na msanii.
yeah, yote yote.
Lakini mchezaji uko vizuri sana.
Asante sana.
So labda unaweza kuambia nini plan yako ya inayokuja kwenye nyimbo hizi? Watu unajua bado wanatamani kumsikia sikia Jani, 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 Jani.
Ndio.
So unawaambia plan yako iko vipi kuhusiana na nyimbo?
Mimi naweza nikawaambia kitu kimoja kwamba Jani Boy wa aina nyingine hawajawahi kumsikia, ila kuna kitu kikubwa sana kinaandaliwa na naamini watamsikia Jani Boy. Jani Boy different kabisa, Jani Boy ambao hawajawahi kusikia.
Ewa. Na mimi natamani sana kumsikia huyo Jani Boy wa. Hebu tupe kwanza kabla hatujamaliza, hebu tupe kwanza kionjo cha wimbo wetu Wala Oma.
Sasa baba sauti.
Oh, sauti.
But I can try though.
Just try tukusikie kidogo.
Binamo nine ube natenjilelo wambakalwawa. Wawa. Bamanga bangine na only you my desire, my desire. Ole mzoga, ole mzoga, ole.
Noma sana, noma sana, noma sana. Yes, Jani's boy, my boy, my guy. Nafikiri mmemsikiliza vya kutosha, amefunguka yaliyo ya moyoni kuhusiana na kazi zake na kila kitu ambacho kinachoendelea kuhusiana na yeye. So nakuomba usubscribe kwenye channel ya Kaka Jambazi TV 42101, the Prince of Emirate Empire, mtangazaji mwenye degree ya series 3.
Yes, yeah.
Pia kuna kuja jezi za Kaka Jambazi TV. Hakikisha kwamba una order mapema, unatoa order yako mapema, alafu tunakuletea bei sawa na bure, kwa una DM inbox pia, wewe una DM inbox. So neno la mwisho la kuambia mashabiki pia wanaokutazama.
Ni kwamba nawapenda sana na I can't wait kuwaona kwa sababu mimi na performance nyingi sana mwezi mwaka huu.
Sasa wewe unawapenda mashabiki afu unaweka mkono hivi kweli?
Kawaida. Let me be comfortable.
Haya, haya.
Eh?
Haya.
So nawapenda sana na kuna vitu vingi sana vinaandaliwa na vitakuwa out soon. Yeah, I can't wait to see you guys kwa sababu mwaka huu it's all about Jani. Shows ni nyingi, kwa mtawaona sana.
All right. Ciao, ciao.
Online Kaka Jambazi